Kutoka Kisii, nimekuwa away wiki, nilikuwa huko nyumbani, nimerudi leo.
Maraida wuoyo.
Sasa nimeona mtandao watu wanalia kuhusu kelele ya Sunday ya Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga.
Omara kijende kabiuru bwana. Adwa go wach ukabila. Adwa rodho dhaucho.
Mimi kama Mkisii ninasema pole kwa baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Nani?
Hii ni hao walipiga kelele, ilikuwa michezo, hawaelewi siasa na michezo. Sasa mi nataka niambie yeyote anakashifu wale vijana, elewa kule kulikuwa na michezo, wale walikuwa watu wa michezo, hawajui siasa ni nini.
We baba. Nani anaitwa nani?
Na mimi I want to warn politicians, achana na mambo ya michezo. Nyinyi mnaingilia michezo mpaka mkipigiwa kelele mnaanza kusema watu ni wabaya. We Simba Arati, ulijua ground ni mbaya na unachukua mheshimiwa baba huko apigiwe kelele. Saa hii tunaanza kutishiwa tu eti Wakisii, Wakisii, na sisi Wakisii sio waoga.
Rita uru kanya wuoyo bang'
Wewe unatishia sisi kama nani? Kisii ni kwetu, Kisii ni kwetu. Mimi nashindwa mtu anatishia Mkisii eti Mkisii utaona. Mimi wacha niwaambie Wakenya, hakuna mtu mbaya na mkali kama Mkisii. Wakisii sio watu wa kutishiwa. Saa yeyote unakuja kutishia hapa, hiyo, come on, come baby, come on, we are ready. Usikuje kutishia watu. Sisi tumesema kama Wakisii, pole kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeyote unakuja kutishia Wakisii, we are telling you, just bring it on, come on. Sisi sio waoga. Asanteni sana.
Gima dhi mbele kanyo ni organize.
Shoot a champion. Kitu yenye tunapigania hapa Jacaranda, hatupiganii kitu yenye ionekani. Tunapigania maendeleo. Na hii maendeleo yenye tunapigania ni vijana wetu wakuwe employed, wenye saizi wanateseka huku. Kwa sababu hata ukiangalia hapa Jacaranda, unaona vijana wengi hawana kazi. That's the problem yenye iko hapa. Na hizi vitu zenye tunaongea za kwenda kwa Samoei Ruto, William Samoei Ruto, hizi ni vitu zenye zinaeleweka. Hatuna kazi kuanzia William Samoei Ruto aingie kazi, aingie president, vijana wote walifutwa kazi, ni wazee wako kazi. So the moment tunauliza hizi rights zetu za kazi, ndo tunauliwa sana. Hata hii maandamano yenye tunapiga hapa, hii si maandamano ati tunapiga ati hatutaki Ruto sana. Ni venye Ruto venye uliingia kwa uongozi, tumeteseka, mabibi zetu wanateseka, watoto wetu wanateseka. Hizi machapati zenye umepeana kwa shule, at least hata watoto wetu hayuko shule, hata school fees hatuna, school fees yenyewe hatuna. So the moment tumekuja hapa, hata tukikuulizia, tunaulizia juu ya rights zetu, kwa sababu sisi ni Wakenya, tunakatwa tax kama watu wowote. Lakini the moment tunaenda kuulizia hizi rights zetu, ndo tunaumizwa kabisa. It's high time we Samoei Ruto, President Samoei Ruto, ujue tunaumia, we are suffering hapa nje. Hata wakina ukiangalia hapa Jacaranda tunaumia in fact. Shule zetu umeweka CS Migos Ogamba. Hii si ati ni chuki ama kitu ingine. CS Migos Ogamba haelewi kazi yenye umemwekea kwa UCS. Maybe yeye ndo alikuwa advice upeane chapati, lakini watoto wetu unapeananga hizi bursaries, bursaries hazifiki kwa shule. Kwa sababu hawa watoto wetu wa university bado wako huku nje hawafanyi exams. Tukiangalia hapa high schools hawa watoto hawaendi shule, wamekwama tu nyumbani. Hata ni venye machiefs hawatoki huko wakuambie. So vitu nyingi at least tunapigania, we are fighting for our rights, President Ruto. It's high time ufungue macho ujue hao MPs wenye umeweka hapo wanakudanganya. Sisi hapa tunakuambia ukweli kutoka Jacaranda kwa villages, matanga zote tunaongeanga, tunakuambia we are not fighting you. Tunapigana na ufisadi wenye unaendelea hapa around. So na kuna kitu yenye iliendelea hapo Kisii, kuna kitu mnasema ati about Momai Monyonga. Momai Monyonga is fighting for our people. Na Momai Monyonga is the longest serving MP na senator. Anafanya kazi yake. Saizi ule mzee huyo senator amemeza meza tamaa nyingi, amekula sana kwa serikali. So ana ile tamaa, anapigania wananchi.
Na vijana wenye walipiga kelele kwa Raila, si ati walipigia Raila kelele, wanaona Raila anawapoteza. It's high time vijana tuamke, tupiganie haki zetu, hatuna kazi. Ni hivyo, asanteni sana, tuko pamoja.
Malizia haraka haraka time.